Mpenzi mtazamaji wa Global TV, tuko na moja ya kampuni ambayo inatambulika kama Eli Wild Adventures, na hawa ni wamoja wa washiriki katika yale magari 1000 ambayo yamejindikisha kuwa ndani ya uwanja wa Kisongo kwenye tamasha la Land Rover au Land Rover Festival. Habari kaka?
Salama.
Vipi hali?
Salama kabisa, karibuni.
Kwanza nataka kufahamu hii ujio wa Land Rover Festival, kama nyinyi ambao mnamiliki magari kama haya na mnamiliki kampuni ambazo zina magari kama haya, kwenu kumekuwa na neema gani?
Kwa sisi wakazi wa jiji la Arusha na kwa Tanzania nzima, kwetu tumelipokea kwa furaha sana. Limekuwa ni jambo la kipekee na la historia ukilinganisha na kwamba leo tumetengeneza rekodi mpya kama nchi, kama Tanzania, ya kuvunja rekodi ambayo mara ya mwisho ilifanyika Germany ya Land Rover Festival, ambayo iliweza kufikisha participant wenye magari ya Land Rover wasiozidi 600, 600, 600 kama na 50. Lakini leo Arusha tunazungumzia magari zaidi ya 1500. Kwa kwangu mimi ni kitu cha kipekee sana, na tumshukuru kipekee mkuu wetu wa mkoa kwa maono haya makubwa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuletea kijana huyu mchapakazi Arusha.
Wengi wanaweza wakajiuliza kwa nini Land Rover? Yaani kwa nini?
Nachokiona na sisi kama wadau wa utalii, lengo la festival hii pia ni kuendelea kurevive, kuunga mkono juhudi za rais kwenye Royal Tour. Baada ya Royal Tour kutoka, lazima kuna vitu vingine vinatakiwa kuendelea kusapoti ile kazi. Gari ya Land Rover kwenye historia ya utalii kwenye nchi yetu, gari ambayo imetumika kwenda hifadhini kwa mara ya kwanza ni gari ya Land Rover. Kwa hiyo Land Rover hii festival kwa upande wetu sisi kama nchi na kama utalii imetuongezea kitu kikubwa, na tumevunja rekodi ya Guinness ya Germany ilipofanyika. Kwa hiyo ina maana sasa hivi tunavyozungumza Arusha ipo duniani, Tanzania ipo duniani, Land Rover Festival 2024 Arusha ipo duniani.
Kaka, una cha kuongea?
Mimi nipenda kumshukuru mkuu wa mkoa wa Arusha na serikali kwa ujumla. Yes.
Jiuliza, ili gari la Land Rover likienda mbugani kuna usalama upi?
Hii gari ilivyotengenezwa huwezi kuiita, hii ni zaidi ya trekta. Sio tu kwenye barabara za hifadhi zetu. Gari hii hapa ina uwezo wa kuvuta hata Scania ikikwama kwenye maji. Ni gari yenye nguvu, ina spare parts zenye nguvu. Ni gari inayojiweza. Hata comfortability yake ndani unapokuwa hata kama ni kwenye rasta za porini, barabara mbaya kiasi gani, na kuhakikishia wewe huku ndani utakuwa uko comfortable kuliko ambaye atakuwa yuko ndani ya magari mengine. Yes.
Haya, na hizi Land Rover hapa Tanzania kuna viwanda vyake au ni mpaka zije huko kutoka majuu? Maana nahisi kwamba kila mtu sasa hivi atakuwa analitafuta Land Rover.
Kwa sasa kweli kwa Tanzania hatuna kiwanda cha kutengeneza haya magari, lakini tuna dealers wengi ambao wanafanya kazi na mingi, na wajua wale CMC, sijajua wengine. Kwa tuna maagent wengi ambao wana uwezo wa kutuleta pamoja watu wote wa Land Rover.
Haya.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652.
KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.